Utukufu na heshima ni kwa Mungu aliumba mbingu na dunia. Na sisi timu Mwaki Ngori tunaamini bila yeye hatuwezi ishi, tunaishi kwa upendo wake. Kazi ya timu Mwaki Ngori ni kufunja na kupomoa madhabahu yote ya ule mwovu setani, ya steering, dividing, destroying, deceiving, killing. Kumaanisha kazi yote ya waganga, wachawi na wateja wao. Sasa nyinyi wachawi, waganga na wateja wao dunia mzima, mumecheza chini sana na mnajua si timu Mwaki Ngori tunapenda ngori. Leo tumeamua tuwavuruge vibaya sana. Tunaanzia Rongai mpaka Coast. Mnajua gari na mnajua ruti ni moja na destination ni Mombasa, Indian Ocean. Na kupitia hapo wachawi wote na waganga na wateja wao dunia yote mjiandae, tunakuja na ubaya sana, tunakuja kuwavuruga na kuwamaliza. Hey, ara. Kwani wachawi, waganga na wateja wao dunia mzima, kwani wangwana walinyamaza? Wamelala, wamechanganyikiwa, ama mliwakosea? Tumetoka all the way from Rongai hadi Mombasa na ndiawa sisi na hamjaongea. Sasa juu ni kama mlikuwa mmelala, simuamushaneni jameni, tupataneni hapo Indian Ocean tumalizane. Sasa nyinyi watu wa hiyo side ingine ya Satanic Kingdom, si mnajua sisi Mwaki Ngori hatufanyangi mambo mingi, ni kitu kidogo tu, si hata hiyo video ingine mliona. Sasa habari si mko nayo? Haya, ndio hiyo sasa. Sasa nyinyi wachawi, waganga na wateja na watu wote wanatumika kwa Satanic Kingdom, yoyote anatumia power ya dividing, steering, destroying, deceiving, killing. Zile demons na majini zenu mlikuwa mnazitumia, kuanzia saa hii zinarudi kwenu mara saba, kuwavuruga vibaya sana, kuwatesa vibaya sana na kuwamaliza in Jesus name. Leo ikiwa ni Saturday 9th July 2022 saa 5 na dakika 5 ndio tumekafunga hivyo, tumewamalizia hivyo in Jesus name, amen.
Coach Salim Katamu hapendangi sana stori ya maji. Anasemanga yeye na maji si marafiki sana. Ndio huyo anataka kutoroka. Salim na maji hapana, anasema maji mingi ni ya karai jameni.
Noma sana, mimi na maji noma sana.
Lakini leo itabidi tumlazimishe aingie kwa maji. Amekataa kuingia kwa maji. Hey.
Lakini before turudi Rongai, kwa wewe mtu innocent, niko na message yako, kwa sababu hao watu wa hiyo side nyingine wanapatanga message yetu before hata tufanye kenye tunafaa tufanye, wanajaribu kutuzuia na tunawamalizia hata kabla wafikirie. Sasa we mtu innocent na mwenye repent na akaconfess, niko na maswali yenu kadhaa. Swali la kwanza, kwa mfano ukienda interview na upate kuna watu 10 na kazi ni moja na mko na requirement the same, na wewe ukiwa pembeni hapo unaomba Mungu upate hiyo kazi, unatakanga hao watu wengine 9 wafanye nini? Kwa maombi yako unamaanishanga Mungu awafanye hao ma interviewers waweke hao watu wengine 9 pressure, wawanyime job juu wewe upate. Okay, hiyo maombi yako inaelewekwa kwa sababu favor ni unfair na Mungu anafanyianga watu wake favor. Lakini juu Mungu asababishe hao watu wengine 9 waende nyumbani, wewe upate, unafanyanga Mungu nini? Kwa sababu setani ako macho sana, anaendanga kwa Mungu kila wakati Kuripoti mwenye anafaa kubarikiwa ama kulaaniwa. Kama ufanyi dhambi na unafuata sheria za Mungu atakubariki, kwa sababu Bible inasema ukifuata sheria za Mungu na usizingatie atakubariki. Lakini kama ufuate sheria za Mungu na unatenda dhambi, sasa unataka Mungu avunje sheria zake akubariki wewe, na unajua tu kabisa Mungu ni mtakatifu na anatembeanga na watakatifu. Sasa wacha nikupashe ukweli, hata ulie, utoe makamazi, ufunge kukula na kukunywa, uone hiyo haitoshi, utafute mkubwa wa dini akuombee, akuwekelee mikono, akupee mafuta ukunywe, ingine akupake, ingine akwambie ubebe uende nayo kwa nyumba. Hata utoe sadaka gani, hata ile sadaka inaitangwa sadaka ya uchungu, ama upande mbegu, hiyo yote unafanya ni kazi ya bure. Kama haufuati sheria za Mungu hautabarikiwa, kwa sababu Mungu ni sheria na anafuata sheria zake. Na mimi kama Faithful Reporter Coach Myke nikiwa Mombasa, mahali panaitwa Fort Jesus, nikiripotia timu Mwaki Ngori, nikiangalia kona zote nne za dunia. Tumemalizia mission yetu successful kama vile jinsi ilivyopangwa na Mungu, na hatuna la ziada ila kukusana virago zetu na kurudi kwetu Rongai. Mimi nakutakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni akubariki, na wewe unaendelea kufuata sheria za God, uendelee kufuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki in Jesus name. Amen.